Yes, huu tuite ni usiku wa V, na by the way pia V leo amefanya dinner party ambayo pia amewakutanisha ndugu jamaa na marafiki baada ya kugraduate. By the way amemaliza chuo. Kwanza V, hongera sana.
Asante.
Okay. Pengine labda kwa mtu ambaye mara ya kwanza leo anaangalia hii exclusive interview, ulikuwa unasoma chuo gani na ulikuwa unachukua nini?
Nilikuwa nasoma Mwalimu Nyerere, nimechukua education.
Education. Hongera sana.
Asante.
Okay. Share na sisi experience kidogo maisha ya chuo na nini so far. Najua ulikuwa umeshaanza anza kupata pata jina kidogo those days uko na KIREDIO, lakini pia same time ulikuwa unasoma. Unajua vitu ni vingi hapo katikati, labda pengine challenges za hapa na pale. Share na sisi experience maisha ya chuo.
Mimi binafsi yani kawaida tu, yani hivyo hivyo ukienda chuo. Kawaida yani kama wanachuo wengine tu wanavyoenda ndo kama mimi nilivyokuwa naenda.
Sawa, kawaida nashindwa sijui unaiwekaje hii. Ulikuwa ushaanza kuonekana, unajua chuoni kule, labda wanachuo wenzako, walimu na nini.
Unajua ni kama mimi nikae na nani na kama KIREDIO. Kwa wengine wakipita akiwa mgeni kwake atamuona huyu labda ni mtu. Kwa mimi wanafunzi wenzangu walinichukulia kama mtu wa kawaida tu, yani kama mwanafunzi mwenzao kwamba huyu tunasoma naye darasa moja, yani hivyo.
No.
Kwa hiyo yani nilikuwa sina hata maisha magumu, yani naingia darasani natoka tunasalimiana, yani kama wengine, yani mwanafunzi ni mwanafunzi. Kuvaa official navaa, yani kila kitu, hamna cha level wala nini.
Ulikuwa unaona zile challenge zile wadada wenzako, demu wa KIREDIO, si mpenzi wa KIREDIO.
Sasa zipo zile ambazo wengine labda hawajawahi kuniona au labda wengine walikuwa tu wanasikia nasomaga hapa, yani hivyo. Kwa hiyo labda ukipita tu anakunyoshea kidole kwamba ndio yule pale, yani hivyo ambazo ni kitu cha kawaida.
Okay. KIREDIO, maua yako.
Shukran, nayapokea.
Okay. Sawa, V amemaliza chuo sasa hivi anaingia uraiani kidogo katika kupambana. Najua labda pengine kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi, najua wakati anasoma kuna namna ulikuwa unakutana nazo zile, da bana, mpenzi wangu natamani amalize chuo na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye issue ya mlikutana chuoni ama mlikutana mazingira yapi?
Aha, okay, si tulikutanaga tulikutana of course akiwa chuo, lakini mimi nilikuwa nishamaliza kipindi kile. Lakini tulianza kuwasiliana before ya hapo. Kwa sisi tumewasiliana sana afu then baadaye ndo tukaja tukaonana wakati ameanza first year, ndio kipindi ambacho na mimi nikakutana naye. Kwanza tumeanza kudate akiwa first year. Ndio hata kwenye post yangu ya leo nikaandika kwamba miaka yake yote, yaani elimu yake yote nimeishuhudia. Kwa hiyo nafurahi siku kama ya leo.
Ulikuwa comfortable kudate labda na mwanachuo?
Unacheka. Ah, ucomfortable haujalishi huyu ni mwanachuo, huyu ni mwanasheria, huyu ni mwanasiasa. Ucomfortable wa kwanza ni moyo wako umempenda, na ukishampenda mtu manake kila kitu chake unakipenda. Kama ni muonekano, muonekano wake wote unaupenda. Kama ni tabia, tabia zake zote ambazo ushaziona kwake unazipenda. Kwa hiyo haijalishi ni mwanachuo, tayari nilikuwa nimeshampenda.
Okay. Sawa. Hongereni sana. Ni kitu ambacho pia pengine unajua ile maisha ya chuo unasoma, KIREDIO anapambana huko akote 200 300 huko kwa matajiri zetu mjini, ni changamoto ujue, si ndio?
Kweli ni changamoto.
Okay. Ilikuwa ikukati labda pengine ukimwomba KIREDIO labda hela hana na unaendelea kumvumilia.
Hapana kwa kweli. Hamna, ilikuwa hainikati.
Najua huyo mpambanaji.
Yani alikuwa tu ana kauli nzuri kama akiwa hana. Yeye anazungumza vizuri, labda nipe muda au sasa hivi sina, nikipata nitakugea.
Ni kitu ambacho ulikuwa unataka kusomea hicho au ni basi tu bana inabidi nisome education?
Yani nikisema nielezee hiyo ni story ndefu kwa kweli.
Tusimulie japo kwa ufupi tu, sio mbaya.
Yani kulikuwa kuna mawili. Mimi muda huo nimemaliza form 6, kulikuwa kuna mawili sasa. Nilikuwa nimechaguliwa chuo, babangu muda
Kamera, anga kamera.
ananisajilia vyuo ili kwenye kujoin, akawa amenisajilia chuo kimoja cha Iringa. Sasa kule hivi vyuo vingine vidogo vidogo wana tabia ya kumaccept mtu automatically, yani kimfumo wanakuchukua. Kwa mimi nikawa nimechelewa kuchukua chuo ambacho nilikuwa nakitaka mimi. Kwa siku nataka Kukubali kwamba naenda hiki chuo kule wanadai kwamba nisha mimi yani si kwa ni utoto mimi hata sijui, ila sasa hivi naona hata ni kwa sikiwezi.
Na ulikuwa unataka kusoma nini wewe?
Mimi nikanaambia watu mimi nataka kuja kuwa mwandishi wa habari.
Ah.
Sasa sijui kwa gani utoto, ila nilikuwa napenda, nikasema basi hata niende nikasome Tumaini, maana kwa siku nataka kwenda ku accept chuo ambacho nataka kwenda kusoma. Wananiambia tayari niko registered chuo kingine. He, hapo ndo nikaanza kuchanganyikiwa. Babangu ananiambia nichague mawili. Hapo baba ndo kaja kwanza aliniapplyia Mwalimu Nyerere. Sasa nili kabisa ile daraja la tatu ndo wakawa wamenichukua. Kwa hiyo baba akaniambia kuna mawili. Ukae mwaka mzima nyumbani au uende ukasome. We, yani nimemaliza form 6 wenzangu hawa hapa naenda chuo mimi ni nikasema tu niende. Kaa nimeenda.
Okay. Nikikuuliza hili swali, najua wabongo wengi sana huwa wanaulizana. By the way, tumemwona Kiredio amemaliza chuo na amesomea. Hivi Kiredio umesomea nini?
Information System Management.
Unafanya shughuli gani sasa hivi?
Nazunguka na kikamera hivi.
Ilikuwa ikukate wakati uko chuo, labda pengine unamuona mwenzako amesoma, lakini at the end of the day leo anazunguka mtaani na kikamera anatengeneza content.
Mimi nilikuwa na enjoy nikwambie tu.
Kweli ulikuwa unaenjoy kusoma, ulikuwa bora liende?
Yani wewe umesema kwamba kwa Kiredio, si ndio? Yani kwamba eti kwa sababu kasoma alafu anazunguka na kile kinani. Mimi kwangu ilikuwa sawa kwa sababu alikuwa anaingiza hela, kwa hiyo mimi nikaona hapana.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasoma na wewe ili uajiriwe au?
Kwa kweli sitaki kuwa muongo. Mimi nilikuwa nasoma niwe yani
Mbona unajingatangata hapo?
nilikuwa nasoma nije niajiriwe.
Ah, ulikuwa unasoma uajiriwe. Na una mpango pia uajiriwe.
Hapana, kwa sasa hivi sina mpango wa kuajiriwa.
Una mpango ujiajiri. Okay. Kiredio, nakutana na hizi na imani kwa sababu leo pia mpenzi wako yuko hapa. Mara nyingi natamanigi sana nifanye interview na nyinyi afu niwaulize hili swali. Mwanamke wako ni mrembo sana. Ndio utanisamee kwenye hili.
Hapo unataka kutuchonganisha wewe.
Hapana.
Alafu yako unaongeaga sana.
Hapana. Nakuuliza hili swali kwa maana kwamba labda pengine ulikuwa una face nini, na by the way ulikuwa unaona hizi comment kwenye mitandao. Mwanamke wako labda Kiredio mwanamke wake mzuri, kama hawaendani atakuja kuchukuliwa na wanaume wengine na nini, labda atatangaziwa dau, labda mtu anaweza katokea akampa range na nini. Hivi ulikuwa ukikutana na hizi labda ulikutana nazo ama hujawahi kukutana nazo?
Sasa nikisema sijai kukutana nazo nitadanganya. Si naziona kila siku ni comment. Naziona.
Una face vipi challenge hii labda mwanamke wako kuzungumziwa vitu kama hivi?
Sasa kiukweli mimi si face challenge yoyote. Yaani mimi si face challenge yoyote and huyu anajua. Yaani huyu kuna tabia yangu moja sasa hivi ninayo. Nikikuta sehemu yoyote tumepostiwa kitu chochote, nafanyaje baby?
I post.
Na repost. Yaani na repost kwamba watu waone zaidi.
Hata kama mmeandikwa vibaya.
Muulize huyu hapa.
Mi hapo tu ndo anaponikwaza.
Yaani tabia yangu anajua popote ambako tumeandikwa yani tumeandikwa kwa chochote, mimi na repost.
Mi haijalishi. Awe nimesifiwa, nimepondewa, yani analipost.
Sasa kwa nini sana fanya hivi?
Yani ndo anasema yani hivyo ndo platform unajua, yani kwa yeye sasa mimi kwangu mimi nachukia, maana mimi na kamoyo kadogo, yani hata watu wakiniandika andika vibaya huwa nasoma tu naacha, sasa utafanyaje? Lakini ndo tayari washaandika. Kwa hiyo mimi sipendi.
Okay. Na nakumbuka pia tuliwahi kufanya naye interview last time kwenye ilikuwa ni kuna tulikutana kwenye ile issue ya nani ya Best King, nikamuuliza namna ambavyo unasumbuliwa na wanaume, akasema mmoja kati ya wanaume ambao wanakusumbua sana ni wacheza mpira.
Hapana jamani.
Nikasema wacheza mpira una nini hao wacheza mpira jamani?
Mwacheni visi. Muulize alikuwa amekunywa nini? Muulizeni, mimi sijawahi kabisa kutongozwa na watu wa huko.
Lakini DM yako wanaume wanasumbua.
Hawapi? Hamna.
Hakuna hata mmoja.
Hata wa bahati mbaya, afu hata hamwezi amini. Hakuna hata huyu.
Lakini pia page ya Instagram ya kwako anayo Kiredio.
Hapana, hana.
Kiredio ni ya kweli haya?
Wewe taarifa umezitoa wapi? Kila mtu ana uhuru wake.
Kila mtu ana uhuru wake, kila mtu ana peji yake.
Lakini kwa jinsi ambavyo pia kama unavyojua si wanaume mara nyingi huwa ni ving'ang'anizi. Mtu anakuona uko na Kiredio lakini still mtu bado anataka kumsumbua.
Kumsumbua Kiredio tena?
Yaani unajua wanakuona uko kwenye mahusiano na Kiredio lakini pia bado watu wanakutaka.
Mie sijawahi kutana na watu wa hivyo. Hawapo kabisa.
Sio wanaongea kwa sababu kwenye kamera tu hapa hutaki.
Hamna, au nakudanganya? Sema neno.
Mimi sifanyaje?
Siwezi kulijibia hilo. Si swala la huyu.
Yeye ndo alijibu, yes, ehe.
Ah, maana DM ninayo mimi, Instagram yangu ninayo mimi. Sijapata.
Ah, yani achana mambo ya DM, labda sometimes labda unaweza ukawa kwenye misele yako, uko na mashoga zako, wenzako, labda ile
Yaani mimi wengi nikikutana nao hivyo wananisalimia kama shemeji, wananiheshimu kabisa.
Hadi matajiri.
Yaani tena kwanza matajiri wenyewe najua kupitia Kiredio. Kwa hiyo yani wale wamenijua kupitia huyu. Kwa hiyo yani wananiheshimu kabisa.
Uje kutana ile Asma, nichukulie namba.
Yaani alikwamba Asma hajanichukua namba kwangu. Hapana, Asma hajawahi kuniambia hivyo. Asma ananiheshimu sana. Yule ni wifi yangu amenyooka, hana kona kona.
Kiredio, kitu gani ukipendi kwa mwanamke wako?
Napenda vyote ndugu yangu, ndio maana tuko hapa leo.
Ah, yani kwamba kuna jitabia fulani hivi akifanyaga kananikwaza huyu si I say, yani
Sasa hivyo kuna vitabia tu ambavyo ni vya kila siku yani, na vinatokea mara moja kesho vitokei, ambavyo hata mimi ninavyo.
ni vipi hivyo?
Kwa mfano kuna sometimes mtu anaweza tu akaamka mvivu. Kwa mnagombana siku hiyo au basi kesho yake au mimi ndo nimeamka mvivu. Kwa ni vitabia fulani hivi vidogo vidogo yani ambavyo sasa ile kwamba sio tabia kusema kwamba hii tabia mimi nimeishindwa. Ni vitabia fulani hivi vya kuna vitabia vya kimapenzi huvipendi. Hata mkiwa mnaongea in a way sio ile sasa eti hii tabia yako mimi siipendi, hamna. Kwa hiyo mimi kila kitu napenda kutoka kwake ndio maana niko naye.
Hivi kumbe yeye mlikuwa mmeshaanza kuishi pamoja eh?
Hapana.
Sasa anasema mkiamka siku zingine anakuta
Sasa si mara moja moja jamani.
Mara kwamba aje kulala kwangu. Ana kwake lakini mara moja moja analala kwangu.
Sasa kulikuwa na haja gani nyie wewe huyu akapange sehemu nyingine na wakati mnaweza kuishi pamoja?
Sasa kiutaratibu hata wazazi wetu sasa upande wa V wajue anaishi na mwanaume ambaye hajafanya process yoyote. Sijui unaelewa, hata ya kwenda nyumbani kujitambulisha kwamba bana mtoto wenu sasa hivi labda yuko kwangu. Ni ngumu sana eti sisi hapa tukafanya maamuzi kwamba njoo kaa kwangu. Kwa hiyo kila mtu anakaa kwake, tunakutana tu kama wapenzi wanavyokutana. Sometimes anaenda kulala kwake, sometimes anakuja kulala kwangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.